Namheshimu sana mtu yule aliye kwenye uchumba mwaka wa 7 sasa na bado anasubiri kuhesabu mwaka wa kwanza wa ndoa. Namheshimu pia mtu yule aliyekaa mwezi mmoja kwenye mahusiano na sasa anahesabu mwaka wa 10 kwenye ndoa. Na hapa ndiyo inakuja kauli ya shikamoo mapenzi. Na kusalimia wewe uliye kwenye mapenzi, sehemu unayohisi ni yako lakini hupendwi. Hayo nayo mapenzi. Hongera wewe unayebahatisha kupata mtu mwema na kujikuta ushatembea na kundi la watu. Sijui wanakuitaje huko mtaani, lakini usijali, ni katika kutafuta tu. Hongereni sasa mlioendana katika mahusiano yenu na mnaishi kwa furaha. Hiyo ni baraka tu ambayo Mungu amewajalia. Na waombea mkawe na furaha daima, iwe mmekaa siku moja, wiki moja, mwezi mmoja au hata miaka. Kama mna furaha basi ni jambo jema. Furaha ni jambo la msingi zaidi katika maisha. Hapa nayaamkia mapenzi kwa tabasamu la furaha. Shikamoo mapenzi. Na kusalimu ex unayeenjoy maisha na mahusiano mengine, kwa sababu uliwahi kupita kwenye mahusiano ambayo huwezi kuyarudia hata ikiwa inahitaji kutoa maisha yako. Najua ninyi hamzungumzwi sana, ila pokeeni maua yenu kutoka kwangu. Mshukuruni sana Mungu, kwani aliamua kuisimamia furaha yenu. Nimekuona pia ex unayeteseka huko uliko kwa kumuona ex wako anafanikiwa. Unaonekana kurudi nyuma sana, unaonekana kuchakaa. Pole sana, yaamkie mapenzi tu. Washikaji zangu msiojua kusema, midomo mizito, waoga, mnaokosa mengi kwa uoga wenu, na wasalimu pia. Kuna mtu ananiambia mbona huwasemi wenye ndoa wenye michepuko? Haha, na wajua hawa, siwezi kuwaacha ingawa wananongwa, lakini nawaambia wapende ndoa na familia zao. Eti nasikia kuna mchepuko anataka kupindua ndoa na yeye anajifanya mke au mume wa nje ya ndoa. Da, shikamoo mapenzi. Nasikia siku hizi mjini ni ushamba kuwa na bwana mmoja, eti hana changamoto, eti huwezi kula maharage kila siku wakati soko lina bidhaa. Nasikia pia ni dhambi kubwa kuwa na chini ya wanawake wawili. Wana msemo wao bwana, eti tumebaki wachache, wengi wamelefti na wengine shughuli hawana, so tulio kamili inabidi tuhudumie. Shikamoo mapenzi. Mapenzi yanauma bwana, hayana mfano haya. Emfikiria unapomuona mtu unayempenda yupo na mtu mwingine, iwe umeshawahi kumwambia ama hujawahi kumwambia. Ushafikiria maumivu yake? Fikiria bwana yule aliyepeleka zawadi ya gari kwa mchepuko wake, kisha akamkuta mchepuko na boyfriend wa chuo. Muulize kiredio, anaijua hii. Kuna watu wanaumia moyoni kwa sababu ya mapenzi na hawasemi. Poleni sana mliofumania wanaume zenu kwa wanawake wengine. Najua wengine ni ajali kama ajali nyingine, au inawezekana ni makusudi tu umechokwa. Pole sana wanaume mnaoibiwa wanawake kwa sababu mbalimbali. Inawezekana ni bahati mbaya pia, au tu umeonekana huna future, huna malengo. Kwa pamoja tuseme shikamoo mapenzi. Siwezi kugusa kila mtu. Wewe uliyesomesha mchumba akakukimbia, wewe uliyevunja au kuvunjiwa ndoa siku ya harusi, wewe uliyeachwa au kuacha kwa aibu, hata wewe ambaye uliyeapa hautaki tena mapenzi. Na kukumbuka pia wewe uliyetolewa pamoja na kulazimishwa kutoa mimba, na wengineo mnaochukuliwa poa kwenye mapenzi. Poleni sana wote, mseme shikamoo mapenzi.